Nataka tunasalimia viongozi wenzangu hapa kwa namna moja. Jambo la kwanza, mtakubaliana na mimi kwamba tumekuwa na wenyeviti wa chama taifa wengi na wazuri. Kila kitabu na zama zake. Ukienda kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi, haijawahi kutokea mwenyekiti wa chama na amiri jeshi mkuu na Mheshimiwa Rais kununua pikipiki kwenye ngazi ya kata. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa magari kwenye mikoa yote, ametoa magari kwenye wilaya zote na amepata gari jipya. Ametoa pikipiki kwenye kata kwa makatibu, kwa maana ya chama ngazi ya kata na jumuiya zote tatu za chama. Tunaamini tukipeleka maombi sasa, waangalie wenye viti wa kata zote Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, aangalie pia na wenezi, na Mungu akimjalia tunamwongeza mingine mitano ili miaka mingine ijayo aangalie pia hata na matawi. Hapo vipi? Hapo vipi? Ili kazi ya chama iendelee kufanyika. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, hiki pikipiki zimekuja hapa kimkakati. Utafurahia kupokea sana sasa hivi. Ni mpya, zinameremeta, zina rangi ya kijani. Matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya mwenyekiti wa chama mkoa ndugu Chandi, matarajio ya Comrade Ngicho ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa serikali za mitaa. Na mbweha wanabweka bweka huko. Mkifika kwenye kata zenu, pelekeni salamu kwamba mwaka huu wilaya ya Tarime hatuachi kitongoji, hatuachi mtaa, hatuachi kijiji, hatuachi hata mjumbe mmoja. Tunafagia nyumba yote inakuwa kijani, hata sisimizi hataonekana. Na mwanzo mzuri ni huu, Mama Samia ameshakupa nguvu. Umepata kitendea kazi. Ukiitwa kwenye tawi, chapo mara moja. Ukiitwa kwa makao makuu ya wilaya, chapo mara moja. Kuna shida kwenye jumuiya, fasta unafika na kutoa suluhisho. La mwisho, kama Mheshimiwa Rais ametoa nguvu hii, na kwa taarifa yenu, Rais amelipia hizi pikipiki zote nchi nzima bima za pikipiki. Piga makofi kwa Mama Samia. Wilaya ya Tarime ilikuwa tupige hapa chini wabunge wote sio chini ya milioni 16. Lakini nchi nzima akasema ametoa pikipiki, hataki shida ya bima. Na sisi wabunge na madiwani na viongozi tumechangia kidogo. Maana yake ni kwamba zile kelele kelele ambazo wameanza kusikia hapa Tarime, waambie tumejipanga vizuri. Hii kamati ya siasa imejifungia hapa tangu asubuhi. Kila mtu angalie saa yake. Saa ngapi sasa hivi? Saa 11, si ndio? Tumekuja hapa tangu saa 3 asubuhi. Alafu tuone mtu anarukaruka hapo mtaani ambaye sio CCM. Ustaarabu hatutakuwa nao sisi. Serikali za mitaa na mwaka 2025 tunaanza na Mheshimiwa Rais suti. Ukija mkoa wa wabunge suti, madiwani suti. Hapo vipi? Mnaweza? Mpo tayari? Na watu wa mjini niwaambie, unaanza kusafisha nyumba kuanzia sebleni, uongo? Na sebule ya wilaya Tarime ni wapi? Ni hapa mjini, si ndio? Watu wa mjini msete mbambamba hapa. Sisi vijijini tumejipanga. Hapa tunamtaka Mkogoti. Iwe mvua iwe nini? Kule vijijini mnajua nani yupo? Nani yupo kijijini? Vijijini mpo? Mpo tayari? Mpo tayari? Hii ngoma hatumwi mtoto sokoni. Seme siseme? Nimeona clip juzi. Mwenyekiti niseme kidogo. Nimeona clip juzi. Nimekaiangalia, anasema bwana mdogo anacheka. Unajua yule mdogo amesha kufeli hata shule, cheti cha mdogo wake. Yule anaitwa Wegesa Suguta, sio John Heche. John Heche cheti cha ndugu yake alifeli shule akarudia hapa Bunda chuo. Uongo kweli? Alafu siasa nimemfundisha. Sasa nasema hivi, kinyago kile nimechonga mwenyewe. Utaratibu wa sasa nitakuwa naondoa palipo na jicho naweka mkono, kwenye mguu naweka kichwa, kwenye tumbo naweka mgongo. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunazo sababu za kushinda. Tunazo nguvu za kushinda. Tunazo nguvu za kushinda.
Na wale ni wale wale walikuwa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu na mwaka kesho. Hapa tupo sana, na mpango wa kuachia majimbo haya haupo, watafute kazi ya kufanya.